Hapa unataka kutoa. Shika, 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 shika. Wewe.
Jamani,
Kuja unijue ehe.
sasa kwa nini mmeachana?
Aka siwezi. Yule mwanaume nimemshindwa, yaani anakaa kifuani
Jiulize kwa nini siku hizi wananiita mguu wa mtoto wa miaka 7 mpaka 8. Jiulize kwa makini sana. Siku hizi dada zako wakija geto hawarudi tena. Unajua kwa nini? Kwa sababu ya uwazi. Uwazi ameamua kunipa maisha. Na wewe ambaye una matatizo kama haya, ndugu yangu, ndoa yako inayumba, mahusiano yako hayaeleweki, basi hakika umepata mkombozi ambaye atamaliza matatizo yako moja kwa moja. Ududu huwa hapa. Mwanzo wa dada walizani nina kidudu, ila sasa hivi aga ni ududu.
Kifuani masaa mawili matatu, yaani sasa jasho linatoka mpaka linakauka, linatoka lingine. Aka mwenzangu, siwezi.
Kwa hiyo kumbe kuna wanaume wanakaa kifuani masaa mawili matatu.
Kwani unataka kuniambia wewe mume wako anakaa masaa mangapi?
Yaani mimi mume wangu, yaani mume wangu akikaidi sana.
Kumekucha, kumekucha. Sema. Sema ehe. Mimi natumiaga masaa mangapi? Sema. Wewe.
Hamna mume wangu.
Unakaa hapa unataka kutoa. Shika, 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 shika.
Mume wangu jamani,
Wewe. Kuja unijue ehe. Ulitaka kusema na kama saa mangapi? Na kama wewe utatoa siri ndani.
mume wangu mbona fanya ya uso mimi nilikuwa simaanisha hivyo.
Wewe unatoa siri za ndani ishakuona.
Sasa umeniponza.
Nachukua siri mbele.
Usitukane matajiri babu.